Azamfc wakikutana na Dar es Salaam Young Africans wanaonesha hasa katika msimu huu ambao tumeshuhudia kunako michezo yote ambayo matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azamfc pamoja na wananchi Dar es Salaam Young Africans wakikutana katika michezo yao wakionyeshana tough game. Moja kati ya bato kubwa inamhusisha Feisal Salum Feitoto pamoja na klabu ya wananchi Young Africans au mashabiki wa wananchi Young Africans, yote kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa namna ambavyo Feisal Salum aliweza kuondoka katika timu ya Young Africans na mengi yakawa yanazungumzika hasa kwa upande wa mashabiki wakionyesha asilimia kubwa au mara nyingi zaidi wakimzi yake Feisal kwa kile ambacho kinaweza kutokea hasa kama timu yake ikiweza kupoteza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, hasa michezo ikiwa ni muhimu zaidi. Kuna picha huwa zinasambaa sana hasa zikipostiwa katika peji ya wananchi Young Africans wakimuonesha Feisal katika nyakati ngumu zaidi, hasa akiwa ameweza kupoteza katika huo mchezo. Jana wakati Feisal alipata nafasi ya kwenda kupiga mkwaju wa penalty, mara baada ya kufunga mkwaju huo wa penalty aliweza kuonyesha ishara ya kuwanyamazisha mashabiki wa wananchi Young Africans, lakini bahati mbaya kwake mambo hayakuwa mazuri kwa upande wa timu yake na iliweza kupoteza mchezo. Na moja kati ya picha tena inayotrend ni Feisal akionekana katika hali ya huzuni mara baada ya kuweza kupoteza mchezo huo kwa mikwaju ya penalty na kushindwa kuchukua kombe la CRDB Federation Cup. Na hiyo ndio picha ambayo inasambaa kwa kiasi kikubwa, huku ikionyesha ni bato kubwa sana kwa wananchi pamoja na Feisal Salum, wengi akizungumza kwamba mara baada ya Feisal kuwanyamazisha, baadaye aliweza kunyamaza yeye. Hii yote ni moja kati ya vitu ambavyo vinajitokeza, lakini kitu kizuri kwa Feisal Salum ambacho pia kinampa nafasi nzuri zaidi ni kuhusiana na nafasi kubwa ambayo yeye yuko nayo mara baada ya kutoka Young Africans. Bado kiwango chake kipo katika ubora mkubwa, na msimu uliopita uliomalizika kunako ligi kuu soka Tanzania bara ameweza kufanikiwa kuondoka na mabao 19 katika ligi. Alikuwa akichuana vyema kabisa na Stephane Aziz Ki katika mbio hizo za mfungaji bora, lakini kiwango chake bado kimeendelea kuimarika siku hadi siku, licha ya kwamba watu wengi waliamini kwamba Feisal Salum akiondoka katika tuna viunga vya Yanga na kuelekea Azam, basi kiwango chake kinaweza kushuka, lakini imekuwa tofauti zaidi kwa upande wake. Ameonekana kuzishinda tunasema changamoto za nje ya uwanja na kufanikiwa kuendelea kumaintain kunako nafasi yake. Lakini moja kati ya kitu kingine kinachozungumzwa ni kuhusiana na Clement Mzize ambaye amefanikiwa kutoa mfungaji bora kunako michuano hii ya CRDB Federation Cup, huku akiwa amelingana na mchezaji ambaye yeye amecheza michezo michache katika michuano hii na kufanikiwa kuondoka na mabao matano ambao pia ni kwa Mzize imeondoka matano. Taarifa imeweza kutolewa, aliyekuwa akizungumza taarifa imeweza kutolewa kuhusiana na kanuni ambayo imeweza kumfanikisha Mzize kuondoka na ufungaji bora. Ni kanuni ambayo inamwezesha yeye kutokuwa na magoli ya penalty, lakini pia kumaliza katika nafasi ya juu, na tunajua kwamba timu yake Clement Mzize Dar es Salaam Young Africans imeweza kuchukua kombe hilo la CRDB Federation Cup, hivyo kumpa mamlaka yote ya yeye kuweza kuondoka na mfungaji bora kunako michuano hii. Mengi yameweza kutokea katika fainali Azam Sports Federation, fainali ya CRDB Azamfc dhidi ya wananchi Young Africans, mengi yakiwa ya kuvutia, fainali ya hadhi yake, fainali yenye ushawishi mkubwa, fainali yenye ubora wa kuitwa hadhi ya fainali. Na finali pia tunaweza kusema finali Young Africans ni mabingwa tena wa michuano hii ya CRDB Federation Cup.